Oh, shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninakuja kwako, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya ambao Mungu ametupa neema, ametupa kibali tena kuingia mimi na wewe ambaye unanisikiliza saa hizi. Mungu ametupa neema ya kufika mwaka mpya, si kwa sababu sisi tumefanya vitu vizuri, si kwa sababu sisi ni wazuri sana, au kwa sababu sisi tumefanya mambo mema sana mbele za uso wa Mungu. Maana wapo wengine walikuwa wema zaidi yetu, lakini pia Mungu amewachukua kwake. Mimi na wewe tumepewa tena nafasi nyingine ya kushiriki baraka za Mungu kutoka 25 kuja 26. Mungu wa mbinguni amekuwa ni mwema. Nikutakie mwaka mpya wenye baraka, na nije kwako nikwambie kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema, ndio maana amekuacha hata leo. Kama angekuwa kuwazii mema usingekuwepo leo. Mungu anakuwazia mema, ndio maana mimi na wewe tupo ili tuweze tena kuendelea kuthibitika mbele za Bwana. Mungu akubariki sana wewe ambaye uko hapa unanisikiliza na unanifuata. Mimi ni mzima kabisa wa afya na namshukuru Mungu sana. Nikusalimie popote ulipo kwenye taifa lako, mahali popote ulipo duniani. Mungu wa mbinguni akubariki na nakutakia tena maisha mema yenye baraka za Bwana. Acha nije nizungumze kidogo na wewe mwaka huu mpya unapoanza, nizungumze maneno haya machache, maneno haya ya kutujenga na kutuinua na kutubariki tena. Nimshukuru Mungu kabla sijaendelea. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako, maana Bwana umekuwa mwema kwenye maisha yetu. Bwana uliyetulinda mwaka 2025, Bwana umetulinda sisi pamoja na familia zetu na jamaa zetu. Bwana ukutupita wala ukutuacha wala ukutupungukia neema yako. Nakushukuru Mungu mtakatifu uishiye milele. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa kuwa umestahili. Tukuka Bwana, imidiwa mfalme wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Pokea sifa Bwana wa mabwana. Ninakuinulia sifa na utukufu we Mungu unaishi milele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Anza nami Bwana katika kipindi hiki Bwana ambacho ninataka nizungumzie neno la maombi. Bwana, ninaomba unipe nguvu, nipe Roho Mtakatifu maarifa ndani yangu niweze kuyasema mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba, amen. Usisahau ni wako Pastor Maliti Ushuhuda ama Pastor Leonard Dionizi, na ambaye anapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Promova TV, wanasema mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga, na ukinipata kule katika Davista Mata ni mganga na mchawi aliyekuwa anasababisha magonjwa mbalimbali kwa njia ya kichawi. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni amezidi kutupa neema. Ninajua umejifunza sana kupitia shuhuda mbalimbali ambazo nazifuata za Pastor Leonard Dionizi Maliti, au umekuwa ukijifunza sana kupitia zile shuhuda na kujengwa na kutoka mahali kwenda mahali. Ni kweli nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umenifuata mara nyingi na umenifuata siku zote, na wakati mwingine umefuata shuhuda ukapiga simu ukanitia moyo na pia ukanibariki kwa njia yoyote ile kwa sadaka yako. Lakini pia niseme Mungu akubariki wewe ambaye umepiga simu kutaka kusema nahitaji unisaidie kwenye jambo moja mbili tatu, iwe kihuduma na iwe maisha ya kiroho. Nami siku sita nilifanya hivyo na kuomba na kuweza kuwashauri. Na kwa wewe ambaye ulikuja ukasema nahitaji uniombee, uniongoze maombi niweze kuamini na kumwishia Kristo, niliweza kufanya hivyo. Mungu awabariki sana. Naamini kwamba mmeyafanyia kazi yale ambayo niliwashauri na yale ambayo mliyapokea. Si wote ambao kwamba walikuja na shauri zao au na mambo yao niliwashauri wakakubali. Najua wengine waliweza kukataa, lakini wengine waliweza kupokea. Kwa hivyo hali katika yote, ashukuriwe Mungu Baba wa mbinguni aliye mwema, awatupae nafasi tena machoni pake. Hivyo ninataka nije nikwambie kwamba nimekuja na ujumbe mchana wa leo. Nataka nisisitize maombi mwaka 2026. Maombi yamekuwa ni chakula changu kila wakati kama Mkristo ambaye mwanafunzi wa Yesu. Ukiwa Mkristo mwanafunzi wa Yesu, lazima maombi yawe chakula chako cha kiroho. Maombi yawe ni sehemu ya maisha yako. Hivyo namshukuru Mungu tangu aliponipa neema ya wokovu, maombi yamekuwa ni sehemu kubwa sana kwenye maisha yangu ya wokovu.
Yamenisaidia wakati wa raha, yamenisaidia wakati wa shida, yamenisaidia wakati ninapohitaji. Yamekuwa maombi ndio suluhisho kila wakati kwenye maisha yangu. Hivyo nataka nikwambie kwamba bila maombi, mpendwa, haiwezekani jambo lolote kuwezekana. Hivyo maombi ni suluhisho. Maombi ndio suluhisho la kila jambo unalohitaji kwenye maisha yako. Uwe mgonjwa, uwe unapitia mambo magumu, ni maombi peke yake yanayekuwa suluhisho kwenye maisha ya Mkristo. Mkristo sio tu nikisema Mkristo tu, bali Mkristo anayekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu kama kiongozi wa Mkristo alikuwa mwombaji. Ndio maana tunasoma maandiko katika Luka, alipoenda Getsemane aliomba. Aliomba wakati anakaribia kwenda msalabani. Yesu aliomba sana, na ni wakati wa shida, wakati wa mateso. Kumbuka, maombi ndiyo njia pekee ya kuwasiliana na Mungu tunapokuwa na mahitaji. Maombi ndiyo njia pekee ya kuwasiliana na Mungu tunapokuwa na mahitaji. Maombi ndiyo njia pekee ya kuwasiliana na Mungu. Hakuna njia nyingine ya kuwasiliana na Mungu nje ya maombi. Iwe maombi ya shukrani, iwe maombi ya toba, iwe maombi wakati tunahitaji, tuna shida, iwe maombi yoyote yale, ni pale tunapokuwa tunazungumza na Mungu. Ndiyo njia pekee ya kuzungumza na Mungu. Nitaanza kwa maandiko kama tunavyofunuliwa maandiko na mitume waliotangulia, manabii na hata wale mitume wa Agano Jipya walivyokuwa wanasema. Tutaona manabii wa Agano la Kale, pia tutaona manabii wa Agano Jipya. Biblia yangu inaniambia kwamba katika manabii wa kale, kwa kinywa cha nabii Yeremia, Bwana alimwambia maneno haya: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hivyo wakati una mambo ambayo hauoni majibu mbele yako, wakati una mambo yanasonga moyo wako na majibu yamekuwa ni magumu kuyapata, wakati una maswali magumu juu ya majibu unayoyahitaji, ndipo nabii Yeremia Bwana anamtokea anamwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa yaliyo magumu yaliyojificha. Hivyo maombi yanafichua vitu vilivyojificha. Maombi yanafichua siri za Mungu. Maombi yanafichua vitu ambavyo vilikuwa vimefunikwa. Bila maombi haiwezekani. Ndio maana Bwana anamwambia nabii Yeremia maneno haya kwamba nabii aweze kuyazingatia na kuyafata na kuyaishi, kwamba aanze kumuita. Tutamwitaje Mungu? Ni pale tutakapokuwa tunamhitaji kupitia njia ya maombi. Kwa hivyo, mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikusihi kwamba maombi ndiyo njia pekee. Bila maombi hauwezi kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, huwezi kupokea mahitaji ya kimungu kikamilifu kama inavyostahili ama inavyokupasa. Maombi yawe njia ya chakula, maombi yawe kama chakula, maana ndiye anayeipa roho nguvu na kuweza kushinda majaribu mazito, kuweza kushinda mitihani katika dunia hii tunayoitembelea. Ndio maana Bwana alimwambia nabii Yeremia, niite nami nitakuitikia, kwa sababu anataka tuanze kuzungumza, kumuita Bwana kupitia maombi. Lakini pia ukisoma maandiko katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, Paulo anamwandikia mwanae Timotheo. Kumbuka Timotheo alikuwa ni mwanae Paulo wa kiroho kabisa aliyemzaa katika safari zake za Injili, na Paulo alimpenda sana Timotheo, na anamwandikia waraka huu Timotheo ili umsaidie kwa ajili ya kuongoza kanisa na kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Anasema, alizungumza maneno haya, anasema maneno haya, anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na utulivu. Ameanza kwa kusema mstari tu wa kwanza, basi kabla ya mambo yote anataka dua na sala zifanyike. Anasema sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Paulo anaanza kwa kusema anataka kabla ya mambo yote, yani kabla ya kuanza kitu chochote, mwaka huu tumeanza, inamaanisha kama mfano huu tumeanza mwaka mpya, mwezi mpya. Kabla ya kuanza jambo lolote mwezi wa kwanza, Paulo anasisitiza mwezi wa kwanza, kabla hujaanza biashara ama hujaingia kazini, kabla hujaanza kitu chochote, anataka uanze na maombi. Dua ni maombi ya aina, sala na maombezi na Shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Paulo alikuwa anapendekeza na anataka kabla ya mambo yote tuwe ni watu wa kutanguliza maombi na maombezi na shukurani. Tuweze kufanya hivyo, tuwe na shukurani mbele za Mungu, tuwe na maombezi kwa ajili ya wengine, tuwe na maombezi kwa ajili ya watu wengine. Tena anasema mstari wa pili, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utauwa, maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na utulivu. Kuna mambo matatu Paulo anazingatia mstari wa pili, ili watu waweze kuishi kwamba maombi haya yawe ni kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Kwa hivyo tuweze kuwa na maombi, tuombe kwa ajili ya wenye mamlaka, wafalme na wenye mamlaka kabla ya mambo yote kuanza. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua mambo haya kwamba unataka uwe na amani katika kila mahali unapoishi, katika mtaa, katika kila sehemu kuna mamlaka, kuna falme na mamlaka. Kwa sasa kuna falme za giza, kuna falme za kawaida za kibinadamu ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Lazima anataka tufanye maombi, sala, dua na maombezi kwa ajili ya watu wao, na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wao. Lakini pia ili ifanyeje? Mstari wa pili anasema ili watu waishi maisha ya utulivu, amani katika utauwa wote na ustahivu, kwamba tuweze kutokea watu waweze kuishi katika maisha ya utauwa na ustahivu. Hapo inahitajika maombi ili watu wawe na amani, inahitajika maombi. Kwa hiyo wewe mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unaonisikiliza hapa sasa hivi, nimekuja tu nikusihi kwamba maombi ni jambo la muhimu sana. Wakati unapitia changamoto, wakati unapitia shida, wakati wa misukosuko, wakati wa majaribu, lazima uweke tumaini lako kwa Bwana Yesu kupitia maombi. Tumaini lako liwe kwa Mungu kupitia maombi. Uwe na tumaini katika kuomba. Katika mambo yote unayoweka mikono, unayotaka kuyafanya, lazima uone tumaini la kuomba. Maombi ndiyo njia pekee inayofungua mlango mkubwa wa mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Pale wakati unakata tamaa, pale wakati umechoka, pale wakati ni mgonjwa, pale wakati ni mhitaji, wakati huo kitu kitakachokusaidia uweze kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, iwe njia yako ni maombi. Ukisoma katika Zaburi ya 105 na mstari ni wa kwanza, Daudi anasema, nalimuita Mungu wakati nilipokuwa na shida, nilimuita Mungu nilipokuwa na shida yangu akanisikia. Tunaona Mungu, Daudi anasisitiza kwamba alipokuwa na shida alimuita Bwana na Bwana alimuitikia wakati ule wa shida yake. Kwa hivyo ndio maana anasema niiteni nami nitawasikiza, nami nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Kwa hivyo maombi ndio njia pekee. Mpendwa, kama unataka kufa na unataka kuisha kabisa, wakati unapitia changamoto, wakati unapitia hali yoyote mbaya, usiyapuuze maombi, yafanye maombi. Nimekuja nikusisitize mwaka huu mpya, maombi ni ya muhimu kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu ya kiroho. Pamoja naweza kupitia changamoto nyingi, mambo makubwa mazito, mambo magumu kwenye huduma, kupitia kanisa, juu ya huduma. Kitu cha kwanza ninachokifesi mbele ya macho yangu, siwezi kuona msaada mwingine wote kutoka kwa wanadamu. Kwanza ninaona maombi kabla ya jambo lolote, huwa naona maombi, kwa sababu maombi ndio njia pekee ambayo inaleta uhusiano wangu na Mungu wa karibu, huleta mahitaji ya karibu, hufungua milango na kunionyesha njia za kupita. Wakati mwingine umekata tamaa, nimechoka, mpaka najiuliza, je, Mungu uliniita? Mbona napitia wakati mgumu? Lakini wakati huo huo ndipo naliona tumaini la Roho Mtakatifu akisema ndani yangu, mimi nimekuita. Napiga magoti, naendelea tena kuomba. Napokuwa nimepiga magoti, nasikia sauti inaniambia. Kumbuke kwamba kupitia maombi ndiyo njia pekee ya kufanya mawasiliano yetu na Mungu wakati tunapokuwa na mahitaji, shida mbalimbali zinazotukandamiza au mateso, iwe kwa binafsi, iwe katika familia, iwe katika jamii inayotuzunguka au kwenye taifa. Ni maombi tu pekee ndiyo njia ya kuweza kutatua shida zetu. Ukisoma katika Isaya anasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hivyo tunaona katika Isaya anasema Mungu mwenyewe tutoe hoja zetu, tutoe maneno, tumpelekee maneno yetu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Hoja yako yenye nguvu ni ipi mbele za Mungu?
Unapokuwa na jambo lolote, hiyo ndio hoja yako yenye nguvu mbele za Bwana, peleka. Iwe ni kukataliwa, iwe ni kudharauliwa, iwe ni kutukanwa, iwe ni kusengenywa, iwe ni nguvu mbaya unaisikia ndani yako, kushindwa ama kukata tamaa, hapo ndipo unapaswa kupeleka hoja zako zenye nguvu, maneno yako yenye nguvu mbele za Bwana. Hizo ndio hoja zenye nguvu, pelekee Bwana. Si wakati ule ambao unasubiri wakati gani? Wakati ule unateseka, wakati ule unahitaji, umesemwa vibaya, hapo ndipo wakati wa hoja yako peleka mbele za Mungu. Sio kupeleka masikioni mwa wanadamu, sio kupeleka kwenye vikao vya wanadamu. Peleka kwenye kikao kimoja cha Mungu mbele za Bwana. Nenda akaseme na Mungu, mwambie Mungu maneno haya. Maombi ndiyo njia pekee ya kurudisha uhusiano wetu na Mungu, ya kurudisha uhusiano wetu na familia na ndugu na jamii. Ni maombi pekee yake. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, napenda kukusihi na kukushauri, zingatia sana maombi. Maombi ndiyo chakula ya kiroho ya kuweza kuinua kiroho chako wakati unapitia mambo magumu, wakati unapitia vita yoyote ile. Unajua, unapozungumzia vita, unaweza kuchukulia vita labda ni paka nisemwe, labda ni tukano. Kuna vita ya aina nyingi, vita viko vita mbalimbali. Unaweza kupitia majaribu mbalimbali, kupitia mambo mbalimbali. Hiyo ni vita. Bila kuwa mtu wa maombi huwezi kujua hiyo ni vita. Utakapopiga magoti utajua hii ni vita. Vita vyako vyote vinasuluhishwa kwa mkono wa Bwana tu. Tukisoma katika kitabu hiki cha Mathayo, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Akasema hivi mstari ule wa 7 na wa 9, au kuna mtu gani, kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni? Sio zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa wema wao wamwombao? Atawapa mema wao wamwombao? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Yesu anasisitiza katika Mathayo, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anakiri, anasema kila aombaye atapewa na kila abishaye atafunguliwa. Tena anasema au ni kwamba ni nani aliye kwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, ama akimwomba samaki atampa nyoka? Anasema je, ninyi mlio waovu, kama mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, yani mnajua kuwapa baraka, mnajua kuwabariki, mnajua kuwapa vitu vizuri, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu unapitia changamoto nzito, mambo mabaya, hakuna jambo gumu mbele za Mungu, maana anasema hakuna neno gumu kwa wote, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, tena hakuna neno gumu la kumshinda. Alisema haya maneno kwa kinywa cha nabii Yeremia. Mpendwa msikilizaji wangu, nimekuja tu nikuhimize, uwe ni mwaka wako wa kuomba. Maombi ndio yanayonifanya niwe hapa leo, mimi niwepo hapa leo. Kumbuka mimi nimekuwa mganga wa kienyeji, tena mchawi. Kuacha uganga si kazi rahisi. Kumbuka nafuatiliwa na roho ngapi, vita vingapi. Kwanza chifu wangu mwenyewe lazima nitafute. Hata kwa nini niliacha ule uchawi? Ndio maana nimeshuhudia kule kushuhudia kote, kama si tu kusimama na Mungu na kuwa mtu wa kuomba, inawezekana leo ningesharudi nyuma, nimeshatumikia mizimu na uganga na uchawi, ningesharudi kule. Lakini napitia changamoto, napitia vita, wakati wa njaa, wakati wa kudharauliwa, wakati wa kutukanwa, wakati wa kusengenywa, lakini mimi nakuwa mtu wa magoti, napiga magoti kwa sababu Mungu alinijalia kuwa mtu wa magoti. Nataka nikuombee Mungu akupe neema, roho ya maombi. Ninaomba Mungu akupe roho ya maombi, maana maombi ndio yanaweza kusitisha kila kelele machoni mwa mwanadamu. Kuna mtu nazungumza sasa hivi hapa sasa hivi ananisikia kwamba wakati mwingine umeshindwa kuendelea na wokovu au kushindwa kuendelea na Ukristo ambao Mungu amekupa kwenda kuendelea kutenda kazi ya Mungu kwa sababu ulikata tamaa na ulishindwa kupata nafasi nyingine kwa sababu tu ulikuwa mtu wa kukata tamaa na ukuwa mwingi katika maombi. Kumbuka, ije shida yoyote ile, yani iwe jambo lolote lile gumu liwe jepesi, utalishinda kwa njia ya kuomba. Huwezi kulishinda kwa njia nyingine iwayo yoyote. Lazima uwe mtu wa maombi. Hakuna changamoto yoyote ambayo itakuja alafu ipo nje ya maombi.
Ile changamoto yoyote lazima itatuliwe ndani ya maombi. Hivyo mpendwa msikilizaji wangu, ipo vita ambayo unaweza ukawa unapitia, lakini bila maombi haiwezekani. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana huu mstari wa 16 na 24, Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 24, Yesu anazungumza maneno haya: hata sasa amkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha na furaha yenu iwe timilifu. Yesu anazungumza anasema, hata sasa mkuomba, hata sasa mkuomba kwa jina langu. Anasema ombeni sasa ili mpate furaha timilifu. Yawezekana unapitia shida, ili uweze kupata furaha timilifu lazima upige magoti uombe, mpendwa, na kuomba na nakuombea Mungu akupe roho ya kuomba, akupe roho ya maombi. Na kama vile alivyosema katika kitabu kile cha Zakaria, anasema na mtake sana roho ya neema na ya kuomba. Nami naomba Mungu akupe roho ya neema na ya kuomba, uwe mtu wa kurehemu na uwe mtu wa kuomba, kisha ujifunze kurehemu wengine, na kisha uwe mtu wa kuweza kuomba, upate ile neema na hekima za kimungu. Lazima uwe na uwezo wa kurehemu na kuachilia mambo, na uwe mwepesi wa kutambua na kuwa machozi kuomba. Haleluya. Tena neno la Bwana likanijia. Ukisikiliza katika Yeremia, Biblia inasema katika Yeremia ile ile sura ya kwanza mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, unaona nini? Akasema, naona ufito wa mlonzi. Mtu wa Mungu lazima uwe mtu wa kuweza kuona. Wakati unapitia changamoto, lazima uweze kuwa na macho ya kuona hii changamoto imekuja tayari, nini nifanye? Ni lazima uweze kuona ili uweze kuomba, kwa sababu nabii Yeremia anaambiwa mstari wa 12, ndipo Bwana akamwambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu analiangalia neno lako kwake, angalii maandiko, anaangalia unamfahamu, anaangalia umemtambua yeye ni mwenye nguvu kuliko vitu vyote. Ndiyo ambaye anaangalia neno lake kwako. Je, umemfahamu? Umemtambua? Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 18, anasema mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu kwangu, wa kike na wa kiume, wa kiume na wa kike. Je, sasa wewe umetambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Kama ni mtoto wa Mungu, wa kwenda kumlilia shida ni baba yako Mungu wa mbinguni, Mungu wa Bwana na Baba, Mungu wa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu huyo Baba wa Bwana Yesu Kristo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vionekanavyo. Huyo Mtume Paulo anasema katika Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 18, anasema nami namuomba Baba awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo ya kujua mwito mlioitiwa. Unaona, kujua hata ule wito ulioitiwa. Hebu upate kujua lile tumaini au ule wito ulioitiwa. Umeitwa katika wokovu. Je, kwa bahati mbaya umeitwa vipi? Kumbuka umeitwa, na ndani ya Kristo kuna utajiri wa urithi wako wewe umwaminie. Ndio maana anasema katika sura ya 3 ile mstari ule wa 20 anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kuyafanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo. Anasema atukuzwe huyo katika kanisa. Lakini pale ameendelea kumalizia katika ule mstari wa 20 anasema kwamba kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbuka kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni nguvu gani? Lazima uwe mtu wa imani, lazima uamini, ndiyo yale maombi yaanze kujibiwa mbele za Mungu. Imani yako inakusukuma wapi? Imani lazima iwe na tumaini. Tumaini liambatana pamoja na imani. Pamoja unapitia changamoto yote ile, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye afya, iwe kwenye huduma, iwe sijui kwa familia, iwe sijui kitu gani. Hapa inahitaji kumwangalia mfalme wako ambaye aliye baba yako ni Mungu Baba wa mbinguni peke yake. Yeye aliyesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Huyo ni Mungu asiyekuwa na kigeugeu. Huyo ni Mungu ambaye anajibu mahitaji yetu tunapokuwa tuna shida. Kumbuka habari za Daniel na kina Shadrach na kina Meshach, au nikuonyeshe tu habari ya Daniel. Angalia habari za Daniel sura ya 9, Daniel sura ya 9, Danieli mstari wa kwanza hadi ule wa 3 anaanza kufunua mambo makubwa. Daniel aligundua shida ya ndugu zake waliokuwepo Babeli utumwani, na yeye mwenyewe alikuwa katika utawala wa mateso, utumwa. Danieli alikuwa amekaa huko utumwani miaka 70, lakini baada ya kusoma vitabu Mungu akamfunulia jambo kwamba ni miaka 70 tu ilikuwa kutimizwa ukiwa wa Yerusalemu kwa kinywa cha nabii Yeremia. Wamekaa kule utumwani miaka ya kutosha, wameteseka, wamesafa, wameumizwa, wamekandamizwa na adui, na pamoja unabii ulikuwa umeshatimia, ilitakiwa waondoke.
Lakini bado wako kwenye utumwa. Kumbuka, nataka niseme na wewe msikilizaji wangu ambaye uko hapa, inawezekana unaona uko kwenye utumwa wa magonjwa, uko kwenye utumwa fulani. Usipofungua ufahamu wako na kutambua bado niko kwenye utumwa na Mungu amekwisha nipa neema mimi kama mwanae, kwa hiyo naweza kufurahia katika ufalme wake, utukufu wake na kushiriki baraka zake. Utaendelea kukaa kwenye utumwa wa mateso. Danieli alipotambua jambo hili, aliingia magotini, akaanza kuomba, akasema, Baba, e Bwana, tumekutenda dhambi. Tumekutenda dhambi. Akaanza toba, akaanza kuungama, akaanza kulia mbele za Mungu, tumekutenda dhambi. Maana yake aliona unyenyekevu, hana mwingine wa kumsaidia, anamhitaji Mungu pekee. Danieli huyu ambaye alifanya towashi, ambaye hakuoa, ambaye hakuwa na mke wala watoto, ambaye haiwezekana alifanya utoashi mbele za mfalme kipindi kile alikuwa huko kwenye ufalme wa Nebukadneza. Danieli anafumbua macho, anaona ndugu zangu mbona wako bado kwenye mateso, na wakati Mungu amesema ni kutimizwa ukiwa wa Yerusalemu, nikiwemo na mimi, ni miaka 70 tutoke kwenye utumwa, lakini mbona bado naendelea kukandamizwa kwenye utumwa? Ndugu yangu, unaweza kuwa unakandamizwa kwenye utumwa wa magonjwa, unaweza kuwa unakandamizwa kwenye utumwa wa mateso mbalimbali, kudharauliwa, kukataliwa. Ni kwa sababu bado hujafumbua macho ukaangalia tumaini lako liko wapi. Ingia katika maombi, hebu fungua macho yako, mtafute Mungu, mtafute Mungu, mweleze Mungu shida zako. Usilie tu na kulalamika, utatenda dhambi ya kulalamika na kujikinai na kujikataa. Hebu fikiria Mungu alivyo mwema, amekuacha hata leo bado upo, ni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Maana fadhili zake ni nyingi mno, rehema zake hazikomi, zinadumu hata milele. Ndio maana wewe upo, mimi na wewe. Sio kwamba tulifanya vizuri mpendwa, mimi nilikuwa mchafu, lakini Mungu eti mpaka leo ameniweka. Ni kwa sababu gani? Kumbuka Mtume Paulo alivyokuwa mbaya, ameua watu wa kanisa, ameburuza watu, amewatesa, amewatupa magerezani, lakini Mungu kwa upendo wake akamwacha, na Paulo akamjua Mungu na akazidi kumwomba na kumuishia. Pamoja alipitia mateso. Kumbuka Paulo amepigwa mapigo makubwa mazito kabla ya kwenda gerezani. Alipigwa akazimia, wakati mwingine siku 3 hasikii wala haoni, amezimia, lakini bado alipojua ni Bwana amemuita, ndiye Bwana ambaye mwenye uweza wote, hapo alitambua tu yeye mwenyewe awezaye kumuondoa mahali pa mateso, mahali pa utumwa. Danieli vile vile anazuiwa kuomba. Kwa nini anakatazwa kuomba? Ukisoma sura ya 6, kesi ya Danieli kupigwa na kutupwa katika tundu la simba ilikuwa ni maombi. Paliinuka watu wenye hila wakataka kuzuia Danieli asiombe. Ilikuwa ni desturi yake kuingia kuomba. Ukisoma ule mstari wa 10, Danieli ilikuwa mara zote kwa siku mara 3 anapiga magoti kumwomba Mungu, anasali mbele za Mungu wake, maana alitambua ndiye Mungu pekee awezaye kuleta majibu ya ukombozi wa maisha yake na kubariki maisha na ndugu zake. Kwa hivyo hata wewe mpendwa msikilizaji wangu unaonisikia saa hizi, maombi yanapingwa vita. Maombi sio kitu lele mama, ni silaha kubwa kuliko silaha za nyuklia. Ndio maana wakati huu maombi kwako yamefifia, yamepungua, hauombi tena. Unaomba kidogo unakata tamaa, kwa sababu shetani amekuja kupiga mlango wako wa maombi, ameuzimisha. Ndio maana unapitia wakati mgumu, wakati mwingine unalala uombi, wakati mwingine unaamka unashinda uombi. Shetani amefifiza nguvu ya kuomba, kwa sababu maombi yana nguvu ya kuvunja vunja viambaza vya mila na desturi. Ninayezungumza hapa kama si maombi, nataka nikuhakikishie mpaka sasa ningekuwa nimerudi kwenye uganga na kuutumikia uchawi kama kawaida. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyeniokoa akanipa na hekima na mafunuo ya maombi, maarifa ya kuomba. Ndio maana sipuuzii maombi, iwe nimetukanwa, iwe nimesengenywa, iwe ninaugua, iwe napitia changamoto ya chakula, cha kwanza maombi. Cha kwanza ni maombi, maana maombi ndio njia pekee yanayonionyesha nuru ya uponyaji, ya kupenya kwenda ng'ambo nyingine. Haleluya! Ukiona Daniel amepitia vitu vigumu, wanataka kumkamata, wanataka kumwangamiza, anachozuiliwa Daniel kufanya ni kuomba. Ni kwa nini asiombe? Waligundua maombi yanaharibu kazi zao, yanaharibu falme zao mbalimbali na tamaduni zao. Maombi huwa yanavunja viambaza vya mila na desturi za kimizimu na kiuchawi na kiuganga, tamaduni za tabia zilizo ovu, yanavunja maombi, yanavunja na kuteketeza hizo hali zote. Kwa hivyo, mpendwa msikilizaji wangu, nimekuja nikusii usiyapuuze maombi. Fanya maombi mwaka 2026 yawe ni sehemu ya chakula kwenye maisha yako. Nami namuomba Mungu akupe hiyo neema ya kutosha, akupe hiyo neema ya kutosha. Ndio maana ukisoma hii Danieli mstari wa 10, sura ya 6 mstari wa 10 anasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha Kutiwa sahihi, yamekwisha tiwa sahihi, akaingia chumbani mwake na kuzihirisha katika na madirisha ya katika chumba chake yalikuwa yamefungwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu na kila siku akisali akimshukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Danieli alikuwa ni mtu wa maombi tokea walipochukuliwa toka taifa lao kwenda kupelekwa taifa la utumwani Babeli, toka kwa Israeli, toka Yerusalemu kupelekwa utumwani Babeli. Alikuwa na desturi ya kuomba. Hivyo mpendwa, maombi yawe desturi yako. Hata kama unasikia kidogo, omba kwa sehemu yako, usiache kabisa. Maana si kuacha kupunguza kuomba ndio umekufa kabisa. Omba maombi yasiyokuwa na moto mwingi, maombi mradi umeomba. Mungu anasikia maombi ya aina yoyote, mradi umemlingana yeye katika kumuomba. Haleluya, sio mizimu. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Hao watu wakakusanyika ili wamuone Danieli anafanya nini. Walikuwa wana upinzani wa maombi. Kusoma mistari ya kwanza hadi ya 7, unaona waliweka marufuku, walienda kwa mfalme baada ya kuona Danieli hana kosa lolote katika mambo ya kutumika pale Babeli. Wakatumia ila nyingine, wakasema huyu tumwekee marufuku, tumtafutie hila juu ya Mungu wake. Mpendwa, unaweza ukatafutiwa sababu juu ya Mungu wako. Wanakutafuta kwenye sababu zote wakupati, wanakuja kutafuta sababu juu ya kuabudu kwako, juu ya kuomba kwako, ili wakuzimishe ufe kibudu, ufe katika hali usiyojitambua, uishe. Kwa hivyo mpendwa, nimekuja nikusanue tu kwamba uwe una desturi ya kuendelea na kuomba, hata kama una vipindi vigumu unavipitia, omba mbele za Mungu, shukuru Mungu peke yake ndiye kielelezo cha wokovu wako na maisha yako haya ya kiroho. Nataka nikuombee muda huu, kwa kuwa Mungu amesema sisi tutakuwa wanaye kwake wa kiume na wa kike. Nataka nikuombee Mungu akupe neema ya kuomba, ile roho ya neema na ya kuomba iendelee kuumbika mwaka 2026. Yawezekana ulichoka, yawezekana ulikata tamaa, na wewe ni shahidi kabisa ndani ya moyo wako naposema na maneno haya. Kwa kuwa amesema niite nami nitawaitikia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nataka nikuombee. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu ishiye milele, Mungu shikaye maagano, Bwana Mungu ambaye unatembea na ahadi zako mikononi mwako kwa wakupendao, maana umesema unawapenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii utaonekana kwao. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume, na waleta mikononi mwako. Ninamleta Bwana mwanao huyu ambaye anapitia changamoto Bwana, hata aoni nguvu ya kuomba. Baba, ninaomba roho ya neema na kuomba ikafurike ndani yake tena. Naomba upako wa kuomba Bwana, naachilia upako wa kuomba Bwana ndani yake. Bwana, naachilia upako wa maombi, roho ya neema na ya kuomba, roho ya neema na ya kuomba ikaumbike kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na imimina roho ya maombi Bwana, mjaze roho ya maombi, jaza roho ya maombi ndani ya mwanao huyo wa kike na wa kiume, mahali popote alipo duniani, mahali popote alipo, kwenye taifa, kwenye kabila lake, kwenye kijiji chake, kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba nguvu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu ikatembee juu yao, nguvu ya kuomba, maana umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Nami Bwana nakusihi, jaze Bwana, guse kwa mguso mpya, guso mpya Bwana ndani ya watoto wako. Guse baba huyo, guse mama huyo kwa mguso mpya, kijana huyo wa kike na wa kiume kwa mguso mpya, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Gusa Bwana, inua nguvu ya kuomba, nami natamka na kukutabiria, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya neema, roho ya neema na kuomba kwa jina la Yesu. Pokea roho ya neema na ya kuomba kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, rikatabosaka rikoroboshanda, pokea nguvu ikapata na ishara. Ukiwa ni mgonjwa ukaponywe, ukiwa mwenye shida ukaponywe Kwa jina la Yesu ukaponywe kwenye mahitaji yako yakaponywe kwa jina la Yesu. Natamka leo, pokea nguvu, pokea neema, roho ya neema na kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea roho ya neema na ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana na kujaze mafuriko mapya, nguvu mpya, nguvu mpya, neema mpya, maombi mapya, nguvu ya kuomba, neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea roho ya neema na ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu, kama zile siku za Matendo ya Mitume sura ya 13 pale Antiokia, kanisa la Antiokia walipokuwa naomba, Roho Mtakatifu akashuka akawajaza nguvu ya neema na ya kuomba. Ndipo Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli, mwache waende kwa ile kazi iliyowaitia. Bwana nakupe nguvu, Baba nakupe nguvu ya kuomba. Rikatabosaya ridoroboshike. Neema Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako, utu wako wa ndani ujawe na nguvu. Bwana ufanye upya utu wako wa ndani ukaimarishwe mpaka nje kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya neema, roho ya neema na kuomba kwa jina la Yesu. Ninatamka roho ya neema na kuomba, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukasimame na ujasiri na nguvu katika jina la Yesu. Hakuna kitakachosimama kuondoa uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Ninatamka nguvu ya Bwana izaliwe kwenye maisha yako, nguvu za Bwana, neema ya nguvu ya Bwana ya kuomba na roho ya neema na kuomba ikaumbike kwa nguvu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema, oh, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Na Bwana akupe kuona sawa sawa na mapenzi yake. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe neema, akupe nguvu, akupe mguso mpya kwa jina la Yesu Kristo. Utembee mwaka 2026 ukiwa kifua mbele kwa ushindi. Bwana aende pamoja na wewe, uso wa Bwana uende na wewe kama Bwana alivyoahidi kwenda na Musa na Israeli wote. Bwana aende na wewe mwezi mpya, mwaka mpya 2026. Mungu akakuinue, Mungu akakubariki kihuduma, akakuinue kimaombi, akakuinue kibiashara, akakuinue kazini mwako, akakuinue kila mahali ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.